Habari za muda huu mtazamaji, karibu katika Star TV ya Dhuhuri. Mimi ni Ayubu Daudi. Tunaanza na habari za kitaifa. Serikali imetakiwa kuzuia uingizaji na uuzaji wa nyavu ndogo za kuvulia samaki badala ya kusubiri wavuvi wanunue madukani na kuanza kuwakamata kwa madai kuwa wanatumia zana haramu. Pamoja na kulinda na kutunza rasilimali ya samaki isipotee, lengo ni kuzuia unyanyasaji na uonevu dhidi ya wavuvi wanaokamatwa, kutozwa faini, kufunguliwa mashtaka na wakati mwingine kuteketezewa zana zao, hali inayowapotezea mitaji na kuathiri juhudi zao katika kujikomboa na umasikini. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Emmanuel Michael.
Ziara ya siku 28 kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana na ujumbe wake inayoendelea kanda ya Ziwa imemfikisha katika wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Baada ya mapokezi, ikaanza safari ya zaidi ya saa 7 kuzunguka ndani ya Ziwa Victoria, kutembelea visiwa vya kata ya Bumbile na Mazinga, lengo likiwa lile lile, kuona utekelezaji wa ilani na kusikiliza kero za wananchi katika maeneo hayo ambayo shughuli kuu ni uvuvi wa samaki.
Wanakuja wanashika na hakuna wanaotusaidia, wanashika wanasumbua na kunyang'anya mashine nini, kisingizio leseni nini, ukiwa na leseni mara mitego midogo, ukiwa ni mnyavu hata halali, wao wanakusumbua na kushika.
Hizi nyavu ndogo wanakijiji tunanunua madukani na tunalipa, lakini cha ajabu unapokuwa umeshaingia majini unatega, unakamatwa, wanasema kwamba hizi nyavu ni haramu.
Wavuvi wanapokuwa majini, majambazi tunavamiwa sana, na patrol wakija, unakuja baadaye tendo limeshatendeka. Utasikia kwamba watu wa patrol tumeona sehemu fulani, sehemu fulani, lakini pindi wanapokuwa kwenye wale majambazi wanaiba, ile inayoweza kuona maaskari.
Pamoja na kuitaka serikali kuimarisha ulinzi ziwani, Katibu mkuu wa CCM Taifa Abdulrahman Kinana anasema kwa nyavu ndogo hakuna haja kukimbizana na wavuvi bali kuzuia uingizaji wake.
Watu wanaambiwa wanatumia nyavu ambazo hazifai, lakini nyavu hizo zimeingizwa na serikali imeruhusu ziingizwe. Sasa wakudaiwa nani? Aliyeingiza au anayevulia? Aliyeingiza. Kwa hiyo tutakwenda kushikamana na serikali, hakikisheni hizi nyavu zisije.
Bali na kukagua utekelezaji wa ilani ya mwaka 2010 na kusikiliza kero za wananchi, Katibu mkuu wa CCM pia anafanya mikutano ya hadhara kwa ajili ya kukijenga na kukiimarisha chama chake. Emmanuel Michael, Star TV,